Tayari? Tuanze mjukuu.
Aya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi langu nataka kusema, nimesikia kwamba watu wanasema kwamba kuna mtu ambaye anaweza toa William Ruto. Na kama kuna mtu ambaye ni rahisi kutolewa katika hii serikali hii ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na vile vile nataka kuungana na gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya kusema ya kwamba tangu tukuwe na serikali nzuri ya maendeleo wakati Mluya alishikana na Mkikuyu. Na hii ni kweli ya mambo. Pili, wakati Mkikuyu alishikana na Mkamba, hatukuwa na vurugu hapa Kenya. Kazi ilikuwa inafanywa vilivyo. So mimi ningependa kuambia jamii ya Luhyaland kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya ya kwamba msikize kiongozi wenu George Natembeya jinsi anazungumza. Anaongea on behalf people of Western Kenya, sio watu ambao wanapita barabara. Ya kwamba ukisikiza huyu gavana Trans Nzoia anazungumuza tatizo la wakazi wa Trans Nzoia na tatizo wakazi wa Western Region, na anazungumza tatizo ya Wakenya ambao wanasumbua Wakenya hapa. So ni lazima sisi wote tukubaliane ya kwamba huyu gavana hakuna kitu ambaye ameangalia akaona ya kwamba shida iliyoko Kenya ni shida ya ukosefu ya ubunifu ya kazi na ni shida ya upotevu ya kukosa kutia manani kwa maendeleo ya serikali. So mimi ningeomba jamii kutoka Western Kenya, tafadhali tushikane kama mkono, kama jamii, turudishe serikali nzuri ambayo tuliona imefanywa na Kibaki, tumeona imefanywa Kibaki na Kalonzo, ili tutengeneze uchumi ya taifa letu ya Kenya. Hatuwezi kaa ya kwamba tunaona serikali watu wanapiga kifua ya kwamba tutashinda kama tulikuwa nje na sasa tuko ndani. Ndugu zangu wa Kenya, ukweli ya mambo ya kwamba wakati mageuzi inakuja inakutaji wewe kama mwananchi, wewe mwenyewe unataka nini? So kama kuna kiongozi ambaye amejitokeza ambaye tumeona kwamba akili yake na iko sawa na iko timamu, tufuate Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia George Natembeya, tulete Matiang'i, tulete Kalonzo na tulete watu kama kina Ndindi Nyoro, tukae naye katika kwenye meza ili tujenge uchumi ya taifa la Kenya, kwa sababu bila kufuata kama hii hatutaweza. Kwa sababu mimi na saa zingine huwa nakasirika nikisikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapiga siasa ya ukabila. So ukisikiza hawa viongozi hawa wengine amenikutajia, tutatengeneza Kenya. Mimi nataka kuambia Wakenya wenzangu, tusimame na Natembeya, tusimame na Matiang'i, tusimame na kina Ndindi Nyoro, tusimame na kina Kalonzo, tukuje pamoja ili tukuwe na mtu mmoja ambako sawa kuleta uchumi ya Kenya ili tengenezwe. Hatutawamayo, achini mambo yetu ambayo tunadanganywa. Ruto hana uwezo ya kuleta transformation hii ya nchi. Ruto hana uwezo na capacity ya kuleta usawa. Ruto hana nguvu na mamlaka ya kufanya maisha ya mwananchi iboreke. Ndugu zangu, mtu asiwadanganye. Ruto hana idea yoyote. Kama kuna mtu ambaye ako na idea less, rudderless na leaderless ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Ruto hana njia yoyote, hana mbinu ya kukomboa taifa letu ili mwananchi akuwe na maisha bora. Ruto ako pale kutengeneza mali na marafiki zake. Sasa hivi angalia jinsi uchumi inaharibika. Watoto wanaingia CBC, hatujui tutakuwaje na mambo ya masomo ya CBC. Grade 9 jenga madarasa, lakini wewe mzazi ukienda katika kwenye shule unapata tuko na pungufu ya madarasa. Wewe kama mzazi ukipeleka mwanao katika kwenye chuo kikuu, ile policy Ruto alileta ni mbovu. So nataka kuambia kwamba tusimame kwa hao viongozi, tuambie Matiang'i atafute Natembeya, Natembeya atafute Ndindi Nyoro, watafute Kalonzo Musyoka, watafute Maina Njenga, wakuje pamoja ili tutengeneza maisha ya Mkenya, ili tutoke katika mambo ya utumwa. Hakuna mtu atakaye tengeneza hii taifa hili. Na hii nataka kuambia jamii ya Waluhya, mko na bahati, mmepata kiongozi mapema kabla nyinyi kuwachwa kwa mataa. Natembeya ni kiongozi bora ambaye anastahili kukaa na Waluhya. Kama mnataka kiongozi ambaye atawasaidia ni George Natembeya. Jambo langu ya shamba ni aibu, ni fedhea ukiona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya anatoa shamba yetu anakodesia Arab. Sasa nashindwa, Mkenya ambaye ni Mwafrika ambaye kuna nguvu, natural energy, anachukua shamba yao anapea mtu ambaye hajui kilimo ni nini. Wanataka kutumia technology kukuja kutumia tena wananchi wa Kenya ambao wangepewa ile shamba wangetoa chakula ya kutosha. Ni aibu wakati rais anayekodesha shamba ya Golalo karibu miaka 100 bila kufuata katiba na kanuni. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Ruto, yani unadhani Wakenya ni wafala ama unaona kwamba sisi ni wajinga kiasi gani hadi hauna hutu? Zile shamba ya serikali ambayo imebaki, kama kuna shamba ambayo ingelimwa na serikali ni hiyo shamba, kwa sababu Ruto hana haja ya kusibisha Wakenya, ako na haja ya kutajirika, kwa sababu Akikodesha ile shamba lazima kuna pesa ambayo inapewa serikali, kwa sababu huwezi peana shamba bure, lazima kuna some amount ambayo amepewa. Wewe kama Mkenya hujui pesa ngapi imetolewa imepewa Ruto. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, sometime Mheshimiwa Rais, kuwa na heshima kidogo kwa wananchi, kuwa na heshima kidogo ndani ya taifa lako Mheshimiwa Rais. Tuwajua ya kwamba wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini zile vitu ambavyo unafanya haifurahishi Mkenya ule mdogo. Mimi ningependa kukuambia kwamba Mheshimiwa Rais, heshimu wa Kenya.
Ameripost JKIA na shamba ya
Itakuwaje unachukua shamba yetu unakodesha tu kiolela kolela? Sasa unataka sisi tukuje kupigia makofi wakati umechukua shamba zetu umepelekea sasa Waarabu wao ndio wanatawala kwenye shamba zetu, na sisi tuko na nguvu.
Ruto ni mjanja.
Badala uchukue pesa ununue mtingatinga, weka hapa ili Wakenya waende kulima ile shamba wakuwe na chakula. So hizo ni mambo tutaruhusu. Angalia vitu ambavyo inafanywa tu kiolela kolela. Enda Kentraco, Kenya Power, hiyo yote amepea Muhindi ambaye tujui ni policy gani ambayo alikuwa ametumia kupeana shamba mali zetu. Kentraco imepewa Muhindi ambaye ni muizi, Muhindi ambaye ni cartel, Muhindi ambaye alipo ushuru, Muhindi ambaye ni mlagai, mlangusa kifedha. Mwenye Adani ni mwizi, mwizi ambaye hata dunia mzima anafahamu ni mwizi. Kule India watu wanafanya maandamano kwa sababu huyu mwizi. Angalia JKIA. Kama sio sauti yetu ambayo sisi wanyonge, JKIA ingeenda. Kwa sababu tumepiga kelele ya kutosha ikarudishwa. Hadi ikafika mahali rais anatuambia ati sisi tumewahi kanyaga. Afadhali sijawahi kanyaga JKIA, lakini lazima nizungumuze kwa sababu ni mali yangu kama Mkenya. So angalia vitu kama hizo. Yaani Ruto anaamuka tu asubuhi anapeana. Kama sio mahakama hata KICC ingeshaenda. Golf Hotel ingeshaenda. Angalia hizo majengo ya serikali. Yaani Ruto anaamka tu asubuhi anasema tu wacha nipeana. Au sure utachukua mali zetu kama Wakenya unapeana kimandazi kimandazi. Yaani wewe unaona kwamba sisi hatuna haja, lakini wewe ndio uko nacho, kwa sababu ukipeana kwa mtu lazima kuna some amount ambayo inapewa serikali. Hii hatutakubali Mheshimiwa Rais. Hii jambo lazima uangalie tena mara mbili. Mambo ya shamba ya Dado Golana hii lazima uangalie tena, review mara pili Mheshimiwa Rais. Hatutaruhusu Mheshimiwa Rais. Hii hatuwezi Mheshimiwa Rais. Hatuwezi. Yaani mali ambayo inafaa kusaidia Mkenya. Kule kuna mali, kuna maji. Kuna River Tana iko pale. Si tutumie hii River Tana. Kwa sababu hata serikali Uhuru Kenyatta 2013 ilikuwa inafanya kilimo kwa hiyo shamba. Si tutumie hii River Tana kulima hiyo shamba. Sasa wewe unaona kwamba Wakenya ni useless. Wewe ndio uko na haja na pesa Mheshimiwa Rais. Unachukua shamba yetu unapea Mwarabu. Nini tunaweza kupata kwa Mwarabu? Kwani sisi hatuna nguvu? Unatuona kama sisi ni hofyo. Yaani huoni tumaini kwa Mkenya, ila unaona tumaini ya fedha kwa watu wa foreign kutoka nje. Mheshimiwa Ruto, hii shamba ya Dado Golana ende review ile jinsi mlielewa na hao jamaa miaka 100, tutakuruhusu Mheshimiwa Rais. Hii shamba jinsi tulikataa JKIA, tutakataa hii shamba. Hii shamba lazima irudishwe kwa mkono wa mwananchi. Hii shamba lazima tukatae kabisa. Hatutaruhusu mali zetu. Yaani karne hii, karne 100 saa hii bado tunachukua shamba tunapea watu ya nje. Kwani bado tumecolonize? Yaani bado tunaongozwa na watu kutoka nje. Hii karne bado tunakaa tunaangalia mali hizo. Ninaambia wewe sasa, sometimes naambianga vijana, Kenya hii inataka tuchukue sheria mkononi mwetu. Angalia ile serikali ya Burkina Faso, ule wa Captain Ibrahim Traore. Jamaa anachapa kazi. Jamaa amenunua trakta karibu 500 akapea watu, akachimba borehole, wanalima, wanafanya kilimo ya biashara ya kunyunyusha mashamba maji. Sasa sisi tuko na shamba Dado Golana, kuna River Tana pale inapita pale. Tena tunachukua shamba yetu tunapea gaidi, watu ambao ni useless. Ukienda Saudi Arabia wana import nyama. Sasa angalia vitu kama hizo. Nyama ya Afrika ndio wanainaita Saudi Arabia. Sasa sisi bado tunampea shamba yetu. Kwani hatuna akili? Yaani Ruto anatuona kama sisi mafala zaidi. Mimi nataka kuambia Wakenya, enough is enough. Mali imefika jinsi tulishikana pamoja kukataa na kukwamua JKIA. Naomba Wakenya mahali pote mlipo, tushikane mkono tukwamue hii mambo ya shamba ya Dado Golana kule Tana River. Tukwamue hiyo shamba yetu, kwa hiyo ni mali yetu, si mali ya Ruto. Ruto ni mtumizi wetu. Ruto ni mfanyakazi wetu. Hana authority ya kuambia shamba yetu anapeana kimandasa. Hana authority kama hiyo. Aliuliza nani? Mimi sasa mimi ni Mkenya, niko nchi huru. Siongozwi na mtu yote. Inafaa niulizwe maoni yangu, wewe kama unatakaje tupeane ama situpeane? Kwani tuko under nchi gani? Kwani tuko under Saudi Arabia? Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, hiyo shamba lazima irudi kwa mkono ya wananchi. Jinsi JKIA ilirudi, hiyo pia irudishwe kwa mkono, hatutaruhusu. Na tukitoa William Ruto 2027, hiyo mwenye amepewa hiyo shamba atarudi kwao. Hatuwezi kubali mambo ya kudhuluma wa Kenya. Badala anunue tractor, ananunua Cheska, Land Cruiser, eh? Ananunua Lexus. Ndio hiyo ndo anakimbia nayo. Lexus 100 inafuata rais, Cheska 100 inafuata rais. Badala tupunguze hizo magari, kuwa na magari kama 10. Andi hizo zingine auze, anunue naye tingatinga peleke kule Tana River, tufanye naye kilimo.
Ndio tukuwe na chakula. Yeye anazidi kununua luxury car. Sasa luxury car inatusaidia na nini? Yaani hii ni rais ambaye anakudanganya yeye ni maskini, kumbe ni tajiri. Ruto anatamani kwa maisha mazuri. Yeye hataki Mkenya huyo akanyagwe kabisa. Badala Ruto apunguze magari zake 100 ambayo inamfuata ya bure, ndiye anunue nayo matingatinga, yeye anazidi kununua magari ya kifahari. Aibu! Angalia aina ya Lexus ambayo Ruto anakimbia naye. Eh? X600. Sio pesa kidogo. Angalia, eh? Fuel voltage vile inanyonya. Karibu almost 5000. Sasa hiyo kwa sababu hana uchungu ama anasikia. Anatubebesha gharama ya maisha. Ndugu zangu, nataka kuambia tulifanya makosa kuchagua mtu ambaye anajifanya maskini, lakini kumbe huyu maskini ndio maskini mbaya kushinda. Tafadhali uchague tajiri kuliko mtu anakwambia ni maskini. Maskini huyu ametunyonya. Ruto ametufanya Wakenya wamekuwa maskini. Wakenya hawezi weka chakula kwa meza. Wakenya hawezi somesha watoto kwa sababu gani? Pesa zote Ruto amechukua naye anaenda naye. Mashamba zetu anakodeza. JKIA amekodeza. Ketraco amepeana. So kila kitu imepeana. Hii mambo ya insurance cover. Hii mambo ya sijui SHA, sijui SHIF. Hii ni njama ambayo inakudhuluma Mkenya. NHIF akang'oa, akaleta SHA. SHA hii sasa haifanyi kazi. Hata jana uliona kwamba wananchi walitoka hospitali wakaandamana hadi kwa ofisi ya nani? Wa waziri wa afya, kwa sababu wanadanganya. Kwa kama makanisa wanasema vitu zao. Tukaenda hospitali, SHA haifanyi. Wakati imefika Wakenya tusimame kidete, tuchague viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Lakini shamba ya Tana River ya Dado Godana hii haitakuliwa. Hii tutataka kupiga nduru mwaka moja, tupige nduru hadi huyo Mwarabu arudi kwao, aende tafute shamba huko Saudi Arabia, kwa sababu hawa wajinga kule kwetu, kule kwao wanatoa. So wapo arudi kwao, hatutaki mwa Saudi Arabia hapa Kenya. Hiyo shamba tutachukua. Wakijaribu kuweka mmea tunaweka mfugo. Wakijaribu kuweka watu tunavunja. Chochote watakuwa wanapanda tunaharibu. We cannot tolerate nonsense. Kwani sisi ni mafala aje? Mashamba yetu inapeana kimandazi kimandazi. Mheshimiwa Rais bwana, sometimes hata chukua sisi tupeleke hiyo shamba tulime. Tuko na uwezo, tuko na skill, tuko na capacity ya kufanya kilimo kwa hiyo shamba. Sisi tunachukua shamba yetu tunapeana kimandazi kimandazi. Kwani sisi ni mafala bwana? Kwani tumekuwa colonized tena? Bwana, hii Kenya ni yetu. Kama kuna wale wajinga ambao wanasadanganywa, wadanganywa. Lakini hii Kenya ni yetu. Shamba ya Tana River ni shamba yetu. Kuna River Tana, tunaenda kufanya kilimo kama Wakenya. Huyo Mwarabu arudi kwao. Hii ni nchi yetu bwana. Hatutaruhusu. Lazima ureview kama rais hizo tenda, hizo kandarasi ambao umefanya, na ambie huyu jamaa wananchi wamekataa. Hizo ni mali yetu. Uhuru amekuwa, Kibaki amekuwa, kwa nini hakukuwa amepeana? Kwani wewe ndio special sana ambao unaweza peana, Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, tunakujua wewe ni rais, lakini heshima ni kitu ya maana. Lazima turudishe mashamba zetu zote kwa mikono zetu. We cannot tolerate nonsense ambao mtu anatoka nje anakuja kuchukua shamba yetu. Kwa polisi gani? Aliulizwa nani? Hii hatutaruhusu. Wakenya tusimame kidete, turudishe shamba yetu ya Tana River ili tufanye kilimo. Kama Ruto hana naye haja, apeane kwa wananchi, ili wananchi wachukue eka moja moja, eka mbili mbili, nusu eka, watufanye kilimo ya biashara, tukuwe na chakula ya kutosha. Hatutakubali. Hii haitawahi enda. Hii kama itaenda, wacha kila kitu akaribike. Asante sana, Mungu awabariki.